Very good morning to you. Karibu tena ndani ya Sunday Hotspot Show live hapa Facebook Live. Karibu tukapate kusonga nawe pamoja hadi mwisho wa kipindi hiki, na najua kwamba itakuwa kubwa tena kubwa sana. Uko aje na unanisikiza au unanitazama ukiwa pande gani za taifa la Kenya? Sema nami hapa kwenye Facebook Live. Thank you my friend for coming in. Naona watu wameanza kuingia tayari. Let me know unanitazama ukiwa wapi. And today we are making decree and declaration ya kwamba Mungu wetu ametupatia nguvu na uwezo wa kukanyaga nyoka na ngee katika ulimwengu huu, au tumepewa mamlaka katika dunia hii, kwamba mamlaka na uwezo tunao Yesu, atunao wetu, ambapo Yesu alishuka kule kaburini akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka. Thank you so much for tuning in. Naona watu wameanza kuingia tayari kabisa, ni kwa ajili ya kubarikiwa. Mwanzo, let us dedicate this show in the hands of the Lord. Father, we thank you and honor you because of this day, our Father. As we start this show, God, we welcome your presence, that my Father, let your holy hand be with us. May you go before us, my Father, as we do our service here online. Tunaomba ya kwamba Baba, isiwe kitu cha kawaida, bali iwe ni kitu ambacho ndio kuonekana na kushuka na kutembea nasi, kwa maana umeahidi kwamba popote wakusanyikapo wawili watatu ni kwa ajili ya jina lako utakuwa nao. Na asubuhi ya leo Baba, ona tumekusanyika hapa online Facebook Live ni kwa ajili ya utukufu wako Baba, ukaende nasi na ukatushike mkono, ukatuongoze na ukatutawale katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu aseme amen and amen and amen. Haya basi, karibu tukapata kusonga mbele. Tunasonga mbele vyema kabisa. Homa Bay iko ndani hadi tamati. That is Young Journalist anasema kwamba Homa Bay iko ndani kabisa hadi tamati. Thank you so much my brother Stephen Wanyonyi, ama unajiita pale Young Journalist kabisa. Tunasonga kabisa, and today tutakuwa na awamu moja tamu kabisa. Nitakuwa na awamu ya msanii, mazungumzo na msanii, dakika 5 za msanii Shadrack Simiyu ambaye namngoja kwa sasa akapate kujaja ndani ya studio ili tukapate kusonga pamoja na yeye akiwa anatoa albamu yake au anatoa wimbo wake wa kwanza ambao nitakuwa na kuchezea hapa majaliwa atakapokuwa akifika. Kwa hivyo tune in, usipitwe na lolote wakati huu baraka, usije ukajisikilia kwa jirani ya kwamba kulikuwa hivi. Je, unapata kipindi ukiwa wapi? Young Journalist anasema Homa Bay. Naona nani mwingine hapa, wacha nikapate kuangalia. Dr. Matere Audrey ako ndani kabisa kabisa na nitazama. Dr. Matere Audrey, sema nami pale. Kumbuka tunatumia hashtag IWAKEINJILI.
Kwa ajili yangu mie, ulionyesha penzi lako Bwana, pale msalaba ulipigwa mijeledi Bwana, kwa ajili yangu mie.
Daktari Audrey Matere anasema well done son, making us proud from City of Champions Eldoret, joined with your cousins. Yeah, greetings to my cousins, that is Amelia and Chantel. Greetings to them, and I'm happy that they are watching me live from Eldoret. You are my great support. Thank you so much, Dr. Audrey Matere.
Kama wewe hakika sijaona tena, aliye kama wewe.
Powerful. Sorry. Ham Montana Mamboleo. Anapata pale ujumbe wako ananiambia kwamba a very powerful sermon. Thank you so much. Samahani kidogo, kompyuta yangu imeleta makasiriko asubuhi, lakini Ham Montana Mamboleo, yeah. A very wonderful name, powerful sermon, watching from Westlands, Nairobi. West team uko ndani, salimia timu Wanyonyi, kiongozi wangu ambaye nampenda sana, timu Wanyonyi pale Westland. Thank you so much Ham Montana Mamboleo, na mambo ya kesho je. Thank you so much for tuning in, and I'm very grateful that you are following me and you are great support to me. Thank you so much Ham Montana Mamboleo. Tunasonga mbele, kumbuka ninasubiria msanii Shadrack Simiyu ambaye atakuwa anawasili hapa katika muda usiokuwa mrefu, and tutakuwa tunaangalia jinsi mambo yatakavyokuwa tutakapokuwa tukifanya naye mazungumzo ya moja kwa moja. Kumbuka tunasoma Luke chapter 10 verse 19, ndio itakuwa neno letu la leo, litatoka katika kitabu cha Luka 10:19, ya kwamba tumepewa mamlaka na nguvu na uwezo kanyaga kila nyoka na nge za ulimwengu huu. Luke. George Mula anasema ya kwamba nakupata nikiwa Uthiru Nairobi, tuko ndani kabisa. George unaleta raha kabisa. Unaleta raha kabisa ndani ya show. George Mula, huyu ni George Mula, lakini wale ambao mnamjua vyema sana anajulikana kama George Sangura. Mula na nafikiri ni la yeye ni footballer tu, lakini George Sangura unasema nakupata nikiwa Uthiru Nairobi, tuko ndani live hadi tamati. Thank you so much my brother George, you are a great support to me. Tuendelee kabisa huku nikimsubiria huyu Shadrack ambaye kama vile nimekueleza atakuwa anaingia mahali hapa katika muda usiokuwa mrefu sana.
Ndugu yangu na dada yangu, huyu Yesu anawapenda nyote, lakini nyinyi hampendi yeye. Mpende kumpinga Yesu, yeye ndiye Mwokozi wa maisha.
Haya, sijui kama umefungua pale nami Luke 10:19. Nataka tufanye hiyo declaration pamoja katika kitabu cha Luke 10:19. And the Bible says, my Bible hapa natumia which version? Kidogo kidogo kidogo.
Sawa sawa. Luka 10:19 inasema kwamba behold, I have given you authority to tread on serpents and scorpions and all over the power of the enemy, and nothing shall hurt you. Ha, umepata kabisa kweli. Behold, I have given you authority to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall hurt you. Yes, that is the declaration we are making today ya kwamba behold, we have been given power to tread upon the scorpions, the serpents of this world. Ni ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitatudhuru katika maisha yetu. Let me see you decree and declaring there kwamba I have power, nina nguvu kutembea juu ya nyoka na nge za ulimwengu huu, ni ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kunidhuru. Let me see you there on the comments ukiniambia kwamba unakamata ile kitabu ambacho nasoma ya kwamba nimepewa nguvu na mamlaka ya kukanyaga kila nyoka na nge za ulimwengu huu. John Wema, thank you so much. John Wema, unasema ya kwamba noma sana, noma sana. Thank you so much, brother John Wema. Thank you for tuning in. Thank you for watching me live. Na naomba ya kwamba ukajitamkie pale ya kwamba I have power to tread upon scorpions and serpents of this world and nothing shall hurt me. Hivyo tu, naona pale likes zinazidi kuflow, achilia zikaflow, the likes are coming and I'm very grateful for your support. Lakini nataka tukajitamkie pale ya kwamba we have power to tread upon the serpents and the scorpions and nothing shall hurt us. Yes, nothing shall hurt us. Unajua nini? Yesterday nimekuwa pale, I was quite unwell and nikaenda pale hospitali kunradi, and wakati niliona huduma zao zilikuwa hata hazikunipendeza kama wanachelewesha hivi, you know what, I decided to walk out and nikasema no, I have the power and authority to tread upon this sickness and nothing shall hurt me, and that's how I was healed. Nikasema hapana, sitangoja haya huduma zao, sitangoja hivi, kwa sababu baadaye tena baada ya kuchukua vipimo vyangu wakathibitisha kwamba there is nothing there, hakuna ugonjwa ambao ulikuwa unaonekana pale. And so I was wondering, kumbe hata hii ni mambo ya shetani tu, but God healed me. And that's why Mungu akanipatia hili neno ya kwamba tukuje tukajitamkia sote kwamba there is nothing that shall hurt us because we have been given power to tread upon the scorpions and serpents of this world, na hakuna chochote kile ambacho kitatishia. By the way, sijui kama unakamata hili neno YJ unasema fire kabisa 100%, unakamata neno kabisa Luke 10:19, nothing shall hurt you, nothing shall harm you because you've been given power and mandate to give power and mandate ya kukanyaga la nyoka na nge za ulimwengu huu. Thank you so much my brother YJ. Niko hapa na kibao Neema ambacho nataka nikakuangushie tukapata kuburudika, nikiwa bado namsubiria huyu Shadrack, tuone ikiwa ataingia. Haya.
Yesu ndiye njia ya uzima, hakuna kama yeye ulimwenguni. Yuko mlangoni anabisha, mwache aingie, awe mkombozi wako, atakutetea milele na milele.
Ndugu yangu, nataka kwenda wapi? Jehanamu au mbinguni? Dada yangu, unataka kwenda wapi? Jehanamu au mbinguni? Yesu anakuita, toka leo,
Uko na Sofia amesema hebu muulize tuone. By the way, Tutafanyaje? Haya. Haya. Kidogo tu tunafanya maandalizi ya Shadrack kuweza kumleta hapa live yako ndani kwa ajili ya kuweza kuhudumu mahali hapa siku ya leo. Kwa hivyo usitie shaka ukiniona nimepotea kidogo, si kwamba nimeenda kulala, bali niko nafanya maandalizi hapa, ni kwa ajili ya kumpokea huyu. Tunataka nikutafutie Yesu ndiye suluhisho.
Naweka
Haya kabisa, Shadrack already ako ndani, najiandaa kumpokea. Kabla hapo, wacha tukapate entertainment kidogo. Kumbuka tunasoma Luke 10:19. We have been given power to tread upon serpents and scorpions of this world, and nothing shall hurt us because we have the power, right? Tuendelee kabisa pale kuangalia jinsi mambo yatakavyokuwa, then tutaona kama Shadrack akiingia hapo. Already ako ndani, tunafanya tu maandalizi kuweza kumpokea, and wakati mambo yatakuwa sawa, usijali, usikonde. Young journalist, usikonde, unasema umesubiri sana, usikonde. He is already in the house. Okay, John Wema, George Muller, young journalist, Dr. Audrey Matere, mambo leo na kuona kabisa. Karibu tena, karibu tena, ulikuwa umepotea but karibu tukapata kuzidi kusonga mbele. Msanii ready yako hapa. Oh Yesu niokoe ndio kibao ambacho kinakuja pale taratibu taratibu, ni kwa ajili ya kuweza kukuburudisha hapa.
Unihurumie, kutusiwa nimetusiwa, kuwa sina lolote, madharau nimedharauliwa, kuwa sina dhamana, lakini wewe Yesu ukanijua vyema, ndiposa naja kwako unihurumie. Yesu mwenyewe ukasema, wewe ndiye njia, tena ukweli wote upatikana kwako, ndiposa naja kwako unihurumie. Yesu mwana wake Mungu, unitimizie. Yesu mwenyewe ukasema, wewe ndiye njia, tena ukweli wote upatikana kwako, ndiposa naja kwako unihurumie. Yesu mwana wake Mungu, unitimizie.
kabisa. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Nafikiri maandalizi yote yako tayari sasa kuweza kumpokea huyu Shadi ni kwa ajili ya huduma ya siku ya leo. Kwa hivyo ya dakika moja tu pale tuone vile kutakavyokwenda.
Nikimweleza mganga naye ataniroga mie. Nitamweleza nani shida zangu mimi, mateso ninayopitia katika hili dunia. Nikimweleza binadamu naye atanitangaza, nikimweleza mganga naye ataniroga mie. Oh Yesu uniokoe, Yesu wangu Baba unitimizie. Oh Yesu uniokoe, Yesu wangu Baba unihurumie. Kutusiwa nimetusiwa, kuwa sina lolote, madharau nimedharauliwa, kuwa sina dhamana, lakini wewe Yesu ukanijua vyema, sana kwako unihurumie. Kutusiwa nimetusiwa, kuwa sina lolote, madharau nimedharauliwa, kuwa sina dhamana, lakini wewe Yesu ukanijua vyema, kwa sana kwako unihurumie. Yesu uniokoe, Yesu wangu Baba unitimizie. Oh Yesu uniokoe, Yesu wangu Baba unihurumie. Yesu mwenyewe ukasema wewe ni njia, tena ukweli wote upatikana kwako. Ndiposa na kwako unihurumie. Yesu mwana wake Mungu unihurumie. Yesu mwenyewe ukasema wewe ni njia, tena ukweli wote upatikana kwako. Ndiposa naja kwako unihurumie. Yesu mwana wake Mungu unitimizie.
Unaona, nawekanga kabla. Sasa hapana, unaweza kata hapa.
Audio Factory and the Pro Abe. Yeah. Nitamweleza nani shida zangu mimi, mateso ninayopitia katika hili dunia. Nikimweleza binadamu naye atanitangaza, nikimweleza mganga naye ataniroga mie. Nitamweleza nani shida zangu mimi, mateso ninayopitia katika hili dunia. Nikimweleza binadamu naye atanitangaza, nikieleza mganga naye ataniroga mie. Oh Yesu uniokoe, Yesu wangu Baba unitimizie. Oh Yesu uniokoe, Yesu wangu Baba unihurumie.
Okay.
Sorry for that interruption kidogo, but tunafanya marekebisho kidogo kidogo, kuna makasiriko kidogo ndani ya nyumba, but we are working on it to ensure that we have here Shadrach who is already in the house, anaandaa ngoma yake. Nakwambia wakati mwingine kunaweza kuwa na shida kidogo, but all the same, as we've decreed today, we have the power over everything because Jesus Christ alishuka pale kuzimu akamnyang'anya ibilisi funguo za mamlaka, and that means ya kwamba tunaweza kufanya lolote tu tukiwa tunaamini kwake Mwenyezi Mungu. Nilisema ya kwamba uweze kuniangalia pale ukanitamkie pale kile kitabu ambacho tunasoma siku ya leo. Usije ukasahau kwamba we are reading from Luke 10:19. We have the power to tread upon all the scorpions and the serpents of this world, and nothing shall hurt us. Sijui kama unapokea hiyo neno. Kidogo nikaone wale ambao wameangusha pale comment zao. Kumbuka tunatumia hashtag Iwake Injili, hashtag Iwake Injili, hashtag Iwake Injili. Young journalist tumia hashtag Iwake Injili. Ivani Moholi tumia Iwake Injili ikiwa ndo hashtag pale. Alafu na huyu mwingine Desmond Dries. Desmond Dries mimi nakujua kama nani? Kama Desmond Juma, but yeah, Desmond Dries inakuwa tena kubwa kabisa. Tumia hashtag Iwake Injili. Paul Simiyu Kitabisi locked ndani hashtag Iwake Injili. Na nyingine hapa ni nani? Let me see kidogo hapa kuna makasiriko, but I'm working on it, I'm working on it. Tuone vile mambo itakuwa yanakwenda. Cindy Cinderella anasema watching you live, nikiwa hapa home nimetulia kabisa. Cindy Cinderella, my sister, tumia hashtag Iwake Injili. Muda nao umezidi kusonga kabisa, umenipa kisogo na nikiwa najiandaa kuweza kusanya mikoba yangu na kukuacha pale kitu ambacho shughulikia. Nikishamaliza na kueleza jinsi kutakavyokuwa kumekwenda, but keep tuned, usitoke bila kumuona huyu ambaye nimemsubiria sana. Usiende mbali. Hicho kinaitwa Kurunzi chake Abel. Tusikize tuone Kurunzi kutoka kwake Abel.
Ya kukataliwa, ya kudharauliwa kwa sababu ya matendo na upoteze muda duniani. Toka Yesu wewe, maisha yako wewe ya kukataliwa, ya kudharauliwa kwa sababu ya matendo na upoteze muda duniani. Toka Yesu akutizie wewe.
Basi kabisa kuna kurunzi ambaye itakuangazia, njoo kwake Yesu akakumulikie njia, kwa sababu yeye ndiyo kurunzi tosha kabisa katika maisha yako, na hauwezi ukafanya chochote bila kurunzi. Unajua sote tunatembea katika ulimwengu wa giza and you never know what's happening around you. Lakini kuna hii kurunzi ambayo kabisa, unajua kwamba lolote ambalo linakuja, I will overcome it. Hata lije kwa njia gani, hata lije kusaidia, I will still overcome it. Kutoka kwake Yesu ambaye ana kurunzi, kitu safi kutoka kwake Abel. Anasema kwamba kurunzi iko hapa ikaweze kukuangazia kabisa kabisa kabisa. Thank you so much Dr. Matere Audrey for tuning in. Nimekuona tu bado unasema kwamba hadi tamati Young Journalist kwa kabisa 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 kubarikiwa.
na itakuwa kuu kabisa. Muda umezidi kunipa kisogo, but hatuna budi ila kukubali jinsi mambo yanavyokwenda. Kidogo tu kidogo tutakuwa tunampata huyu akuingie njia. Oh, akuingie njia kurunzi. Oh, akumulikie njia. Njoo kwake Yesu akumulikie njia, my friends. Tuje kwake Yesu atumulikie njia, kwa sababu hatuna pahali pengine pa kukimbilia pasipo mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Ni yeye tu ndiye ambaye atumulikia, na hatuna mwingine ambaye tunaweza kutegemea isipokuwa yeye. Thank you so much. Yesu ndiye kuruzi tosha katika matatizo yetu, katika mambo yote ambayo tunafanya. Asipotumulikia yeye, hatuwezi kaenda popote wala kufanya chochote.
Ya kukataliwa, ya kudharauliwa kwa sababu ya matendo, ona upoteze na duniani utimizie wewe maisha yako wewe, kukataliwa, ya kudharauliwa kwa sababu ya matendo, ona upoteze muda duniani, kwake Yesu akutimizie wewe.
Akumulikie njia, ingekuwa na kurunzi, ingekuangazia. Njoo kwake Yesu akumulikie njia. What a song. Napenda hiyo sana. Yesu akuangazie njia, kwa sababu bila Yesu hauwezi chochote. What a beautiful song kabisa kutoka kwake Abel. Oh, ingekuangazia njia. Njia.
Umenawiri, uchawi wako dada umekuwa sugu sana, utasagasaga meno na kulia jehanamu, hakuna atakaye kuwa jehanamu. Pombe kwako ndugu umenawiri, uchawi kwako dada umekuwa sugu sana, utasagasaga meno na kulia jehanamu, hakuna atakaye kuokoa jehanamu.
Thank you so much Gidi Sifuna, Gideon Sifuna, unajiita Gidi Mtukutu, tunasema Ndimosa live omkuka. Thank you so much my brother Gideon, unasema uko ndani live kabisa na hautoki. Basi hapa already niko naye Shadrack Simiyu ambaye tumekuwa tukimsubiria aweze kuingia. Aliingia kitambo, lakini nakwambia wakati mwingine kunaweza kuwa na mambo ya kunaendaje, lakini kama vile tumejitamkia pale katika Luke 10:19 ya kwamba we have the power, and indeed the power ambayo tumeitangaza mahali hapa imeweza kuonekana, and you can see we have already tumetrade upon the serpent ambaye alikuwa anajaribu kuzuia hapa kazi ya Mungu kusonga mbele, and now tumempata Shadrack. Comments ziendelee come through, and here I have Shadrack. Shadrack, good morning. Labda kwa mtu ambaye anakutazama, nimeona watazamaji wapo already ndani live wanatutazama. Labda tu kuweza kuwatambulisha wewe ni nani, kutoka wapi, Na vile vile ni nini kiliweza kukusukuma kabisa kuingia katika hii music industry. Karibu sana Shadrack mwanzo.
Asante. Hi. Praise God. Okay. Ninaitwa Simiyu Shadrack.
Yes.
Mimi ni mzaliwa wa Chwele, but nimelelewa Kimaeti.
Okay.
Yeah, so mimi nimesoma Kimaeti Primary School.
Yes.
Namshukuru Mungu tena nikasomea Bishop Atunda Boys Kimaeti High School.
Yes.
Yeah, so far katika idara ya music ni naweza sema ni kipaji.
Kipaji.
Yeah, just a gift. Na kwa sababu ni kitu nimezaliwa nayo na feel lazima tumtumikie Mungu. That's why I said tumikie Mungu.
Okay, watu wana talent ya kuimba, ya uimbaji, lakini hujitosa katika field tofauti.
Yeah.
Kuna secular, kuna reggae, hip hop, nini tofauti, lakini nini kilikusukuma kuingia katika gospel music industry?
Kitu kwanza kilinisukuma kabisa ni niseme nina wito.
Naam.
Yeah, and kuna venye watu lazima watumikie Mungu. Unajua Mungu ndiye ametupa uhai na kila kitu tunategemea Mungu.
Yes. Naam.
So unaweza pata like unafaa tu upeane hiyo thanksgiving kwa sababu tupatie sifa.
Yes. Amen.
So that's why mimi niliona ninge industry ya gospel na tumtumikie Mungu kabisa. Kwa sababu anasema in Luke, I think it's John 4:24, kwamba anatafuta wale waabuduo halisi watakao muabudu kwa ukweli na roho.
Yes. Natakao kweli.
Yeah.
Amen. Kabisa kabisa. That is ni ukweli kabisa. Oh. Labda kwa mtu ambaye hajawahi sikia ngoma yako na anajua tunaenda kuicheza mahali hapa, labda tuonyeshe tu kidogo kabla hatujaweka audio hapa, tukaweze kudance, tukadansie Mwenyezi Mungu. Na sofa, kabla hujatuonyesha, kwa sasa umerekodi vitu vingapi vyako wewe mwenyewe? Au labda hata yes.
Kwa hivyo nimerekodi wimbo mmoja ambayo iko nje tayari, ambayo naishughulikia kuifanyia video kwa akinijalia.
Naam. Yeah. Yes.
Alafu mingine mingi, huenda wiki lijalo takuwa nimetoa ingine moja.
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo nina wimbo mingi, ni ile tu is a matter of time, muda tu peke yako ndo nahitaji
Okay. Thank you so much. Matere Audrey anasema, wow, Chwele is home. We produce champions only. Indeed, we produce champions only kabisa. Huyu ni mzaliwa wa Chwele na anasema ya kwamba Mungu amemuita katika music industry ya kumsifu yeye. Of course kuna types of music tofauti tofauti, lakini yeye wito wake ulikuwa ni wa kutwanga nyimbo za injili kabisa. Na naenda kuonyesha hapa moja yake Shadrack huyu ambaye ninaye hapa inaitwa Ni Wewe, na najua kwamba itakuwa ni ya kubariki kubariki sana, and I hope we are going to dance, si ndio?
kabisa, lazima tutadani.
Kabisa. Thank you so much my fans. Thank you Dr. Matere Audrey, Gideon Mtukutu, endelea pale kwa and I know itakuwa kubwa tena kubwa sana. Haya.
Haleluya. Yesu ndiye Bwana. Ndio maana tunasema ni yeye tu. Yuko Mungu anayejibu maombi yetu. Yuko Mungu anayejibu maombi yetu. Ukimwomba Baba yeye anajibu.
Piga.
Ukimwomba Baba yeye anajibu. Ewe ndugu, usihofu, maana Mungu si kama mwanadamu. Ukimwomba Baba,
Baba atatenda.
ukimwomba Baba
Atatenda. Sikia.
ni wewe,
Ni wewe.
ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe.
Alimwomba Mungu mtoto, wakati wa Mungu ulipofika alifurahia, ya leo, weka imani yako kwa Bwana. Imani yako kwa Bwana atatenda.
Atatenda. Oh.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe Mungu wa mbinguni, ni wewe. Oh, ni wewe Mungu wa mbinguni, tunakuinua, ni wewe. Wa milele, Mungu wa baraka, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Mungu wa baraka,
Yesu.
Mungu wa uzima,
Yesu.
Mungu wa baraka, wa baraka
Yesu.
Hawa ni walokole wa Yesu. Jamani, tunamuinua Yesu jamani.
Haya, twende.
Wapinduru ya Yesu jamani. Kula muziki, twende. Ha, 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 ha. Hey. Wow.
Wow.
Producer Andy on the
Kitu safi kabisa ni wewe Shedi.
Yes baba.
Sijui nini kuingia katika akili yako ukatoa kitu kama hicho. Kwanza pale kuna hii part ya Hana alimwomba Mungu mtoto, na wakati wa Mungu ulipotimia akampatia Samueli, Hana akafurahia.
Unajua sasa kitu kimoja, hii title inasema ni wewe.
Yes. Yes.
Mwanadamu anaweza kuahidi kitu. Kwa mfano mimi naweza kuwa nikwambia naingia kwenye studio na nisikuje.
Naam.
Ama nikwambie nina excuse, nikwambie ndugu yangu nimepata jambo kama hili limefanyika sitafaulu.
Kama vile umechelewa leo.
Ya, nimechelewa kidogo, lakini ni vile transportation ndio imekuwa shida.
Okay.
So Mungu hawezi. Manake anasema anafanya kazi kwa wakati wake.
Naam.
Sasa Mungu tunapomuita anatimiza. Ndio manake nikasema ni Mungu peke yake, ni yeye.
Amen. Ni yeye tu, ni wewe Mungu.
Nikasema maana Hana alipomuomba Mungu mtoto hakuchelewa.
Naam.
Wakati wake ulipofika alitimiza.
Amen.
Ndio manake sasa nikaona haya, heri tumwambie tu Mungu ni yeye.
Oh.
Maana uzima anatupa wa bure. So ni yeye tu.
Beautiful.
Yeah.
Okay, sijui wewe una nini, una lipi la kusema kuhusu kazi yake Shadrack. I know wengi watakuwa wanakuja kutazama hii video baadaye, but unapotazama ukampatia comment pale ukamwambia ni nini anastahili kufanya, nini ambacho amefanya, labda amefanya sawa, ukampongeza kwa sababu chanda chema bila shaka huvikwa pete. Na mimi nataka nikampongeze sana Shadrack, na tunapopongeza usijine, wacha tu utukufu kamrudie Mwenyezi Mungu. Naona muda pia umesonga kabisa, inafaa tufike kanisani, tumechelewa kidogo, lakini tutaka kumalizia. Kabla hatujamalizia ama kuondoka, labda watu watakupata vipi katika mitandao ya kijamii, uko wapi na wapi na wapi na wapi, YouTube pale tufanye nini ndio tupate ngoma yako?
YouTube channel inaitwa Blessed Shadrack Simiyu.
Blessed Shadrack Simiyu, Mubarikiwa.
Yeah, mbarikiwa yani.
Amen.
Ukitaka kunipata kwenye Facebook, tafuta tu Shadrack Simiyu.
Shadrack Simiyu. Hapo Shadrack Simiyu wengi tu.
Yeah. Lakini sasa yangu nimejiweka pale jina ya utani Shachari. Yeah. Unapotafuta utanipata, hii sura ipo tu. In fact, utanipata ni pale Shadrack Simiyu.
Okay.
Yeah.
Mwingine?
Instagram pia Shadrack Simiyu.
IG Shadrack Simiyu.
Yeah. Kwenye Twitter sijaingia bado, lakini in fact
Hujaingia bado Twitter? Watu wananipigia simu lakini siwezi kupokea simu kwa sasa. Thank you so much Shadrack, and I know Mungu anaenda kutupeleka mbali.
yeah.
Kuna kazi ambayo Mungu ametuandalia. Kwa hivyo my fans wote ambao mtakuja kutazama hii video na msikilize hiyo ngoma ya Shadrack Simiyu. Ukitaka audio ni DM pale WhatsApp, nitakutumia audio. Blessed Shadrack Simiyu, alafu Facebook Shadrack Simiyu, IG Shadrack Simiyu, mpatie pale like, let's support our own. Watu wa Chwele, I'm very sure you are glad kusikia mtoto wenu wa nyumbani akiwa ameingia katika music industry kumtukuza Mwenyezi Mungu, na basi anahitaji support. Sijui labda kuna kazi ambayo umeiandaa jikoni?
Ya, kuna kazi ambayo naiandaa na my beautiful brother Papa Andrew wa Audio Factory Production, niko hapa Kimaeti.
Yes.
I'm planning that tuangushe kitu ingine mzuri sana na natumai watafurahi.
Amen. And may God do good that ufanye hivyo itokee kabisa. Wakati itakapotokea hivi tutaiweka hapa live ili watu wakapata kuipokea. Wale unataka Gideon Mtukutu, my brother Gideon, kina Young John, Dr. Mtere, tumekuwa pale na Evaniel, tumekuwa na Paul Simiyu, tumekuwa na nani, tumekuwa na Mambo Leo. Ikiwa utaitaka hiyo song, mimi ninayo na huwa naipenda kuisikiliza sana kwa sababu huwa inanibariki sana. Pale ukienda tumo huwa naicheza kabisa. Nafikiri sasa hivi niko hewani, Shadrack Simiyu utamsikia akiimba pale and utaweza kubarikiwa tu moja ukizidi kusonga mbele. Labda una jambo lingine ungependa kusema kabla hujaondoka?
Ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Kwanza, kitu cha kwanza leo Jumapili, nawatakia ibada njema.
Naam.
Acha Mungu azidi kutufunika. Mwovu shetani hana nia katika maisha yetu.
Amen. Amen.
So mimi napenda sana, nashukuru support yao.
Amen.
Watakapo support mimi nitainuka.
Okay.
Yeah.
Kutoka hapo unaenda kanisani wapi?
Kanisa mahali panaitwa Koteko. Kanisa inaitwa Christian Outreach Ministries.
Amen. Christian Outreach Ministries pale Koteko. Nafikiri tu ni pale Koteko.
Hapa tu chini. On your way to Malaba.
Sawa. Okay.
I'm the main keyboardist huko.
May God do you good unapoendelea kumtumikia katika nyumba yake. Mimi nikitoka hapa naingia Presbyterian Central Mission of Africa.
Amen.
Ni kanisa ambalo halijasambazwa kote, lakini tuko na main branch, main church huko Nairobi, Ukunda, alafu tuko na Kitale hapa huku Western iko Bungoma yako karibu makanisa matatu. Tuko na moja hapa Mianga, tuko moja hapa Kamrumba and mambo ni mazuri kabisa. Wewe pia unapojiandaa kuelekea kanisani ama unapotoka kwenda kanisani, wacha Mungu akakutangulie, Mungu akakuinue na Mungu akakutie nguvu. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
And the love of God and fellowship of be with us now and forevermore. Amen.
Amen and amen. Bye bye for now. May God bless you.
Amen.